Karibu sana mtazamaji wa Bumu TZ, kama bado huja subscribe hapo kwenye maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe hapo, unaweza ukasubscribe na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification. Zikiwa zimesalia kama siku 9 mbele, mwanamuziki Diamond Platnumz alitangaza kwamba kuna msanii mpya ambaye anatambulishwa tarehe 16 mwezi Novemba mwaka 2023, na kwa tetesi za ndani inasemekana Dogo Aslay tayari amekwisha mwaga wino kwenye record label ya WCB, na kinachosubiriwa tu ni zile taratibu nyingine ambazo zinaendelea kufanyika ili kuhakikisha tarehe 16 Dogo Aslay rasmi kwenye maandishi matatu ya WCB. Kwa mara ya kwanza kabisa Dogo Aslay anakwenda kuungana na list ya wasanii ambao wako pale kwenye record label ya WCB. Novemba 16 2023, we introduce a new superstar kwenda kuvaa viatu vya Harmonize au viatu vya Rayvanny Vanny Boy Chui ambao walishatoka kwenye lebo hii ya WCB, na ndiye msanii pekee ambaye anasubiriwa kwa hamu kubwa sana kwa ajili ya kusaini kwenye lebo ya WCB. Diamond Platnumz kwani miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa na kiu kubwa ya kumsaini Dogo Aslay kutokana na kipaji cha Dogo Aslay ni kipaji kikubwa sana. Ukiangalia kwenye kundi la Yamoto Band, Dogo Aslay ndiye alikuwa memba wa kundi hilo kabla halijavunjika. Baada ya kuvunjika kundi hilo, Mbosso Khan akasainiwa kwenye record label ya WCB. Na sasa ni zamu ya Dogo Aslay kwenda kuungana na Mbosso Khan kwenye record label ya WCB. Taona ni nini ambacho Dogo Aslay atakwenda kukiongeza kwenye lebo kubwa East Africa, Afrika Mashariki na Kati. Inafanya poa sana. Hakuna lebo yoyote ambayo unaweza ukaishindanisha WCB na lebo zingine hizi, uchwara, wasanii kulalamika na mambo mengine kadha kadha. Kwa hiyo tumeendelea kuona kila itwapo leo WCB ni lebo ambayo imeendelea kuwalea wasanii wake vizuri. Zuchu ukimwangalia Mbosso, Lavalava bado ni wasanii ambao wapo kwenye chati na wanatengeneza mahiti song mengi ambayo kufanya vizuri, lakini wacha tuone Dogo Aslay atakwenda kuongeza kitu gani kwenye lebo hii kubwa ambayo imetoa vipaji vingi, na hakuna asiyefahamu uwezo wa Dogo Aslay, namna ya utunzi wa mashairi, na hii pia ni huenda ikawa ni daraja kwa Dogo Aslay kuanza kupata korabo za nje kama ambavyo tumeshuhudia kumuona Mbosso Khan fanya collaboration za nje. Lakini licha kwamba Dogo Aslay ni msanii ambaye ana nyimbo nyingi na nyimbo nzuri, lakini hajawahi kufanya collab na msanii yoyote wa nje. Kwa hiyo hii pia huenda ikawa ni nafasi kwa Dogo Aslay kurudi kwenye nafasi yake ya zamani, ikiwa ametunga nyimbo 100 katika kipindi chote ambacho Dogo Aslay amedumu kwenye game tangu mwaka 2013 mpaka sasa hivi mwaka 2023. Kwa hiyo Dogo Aslay amefanikiwa kutimiza miaka yake 10 kwenye kiwanda hiki cha music. Licha ya kwamba Dogo Aslay anakwenda kusainiwa kwenye record label ya WCB, wengi wamemtabiria mambo makubwa zaidi kwamba Dogo Aslay huenda akafanya makubwa zaidi hususan kwenye mziki huu wa kizazi kipya. Na Dogo Aslay amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao hawachuji, wakiachia kazi naenda, ila isipokuwa tu support kwake ilikuwa ni ndogo. Kwa hiyo Dogo Aslay kusainiwa kwenye record label ya WCB, tutarajie kuona mengi mazuri kutoka kwa Dogo Aslay. Huenda akavuka mipaka hata nje ya mipaka ya Tanzania kwenda kufanya collaboration nyingi za kutosha, shows. Dogo Aslay kwa sababu ni mwandishi mzuri wa mashairi, akaleta chachu nyingine mpya kwenye mziki huu wa kizazi kipya. Na kama unavyofahamu, lebo ya WCB ni lebo ambayo huwa inawekeza mtonyo mrefu kwa ajili ya kumbrand msanii na akasimama na akafanya vyema. Mfano mzuri tumeona kwa Harmonize ni zao la WCB, Rayvanny, Vanny Boy Chui ni zao la WCB, na ndo lebo ambayo tangu imeanzishwa haijawahi kutetereka mpaka leo, bado ni lebo ambayo inafanya vizuri, ni lebo ambayo huwa inawekeza fedha nyingi sana kutoa video zenye quality na video nzuri ambazo zinaweza zikauzika sokoni, pia kuandaa matamasha yake binafsi ambayo msanii tumeshuhudia pia kumuona Mbosso akisafiri mpaka Marekani, Zuchu kwenda kufanya show nchini Marekani ili kuhakikisha kwamba msanii anapata jina na anakuwa msanii ambaye anakuwa yupo kwenye piki saa yoyote. Tumeona Diamond Platnumz akifanya collab na Zuchu, akifanya collab na Lavalava, akifanya collab na Mbosso Khan, na kwa hiyo ngoma huwa zinakuwa ni nzuri na zinauzika pia sokoni Tanzania ambayo inafanya vizuri. Sasa Dogo Aslay tayari amekwisha kutana na Diamond Platnumz Simba baba lao tayari, maandalizi ya kumwaga wino tarehe 16 mwezi huu Novemba. Kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo tutarajia kumuona Dogo Aslay mwingine kabisa na ujio wake wa magoma mengi, mahit song mengi mengi mengi, na kama unavyofahamu Dogo Aslay huwa hana jambo dogo. Baadhi ya mafansi wa Dogo Aslay wamempongeza Dogo Aslay kwamba ni wakati sahihi Dogo Aslay kufanya kazi na lebo kubwa ya WCB kwa sababu uwezo wa Dogo Aslay ni uwezo mkubwa sana. Dogo Aslay ana nyimbo takribani 100 ambazo zipo kwenye all digital platform, na Dogo Aslay hajawahi kubahatisha kuimba nyimbo. Nyimbo zake zote ukiangalia, ukianzia naenda kusema, na ukiangalia Dogo Aslay tangu ameanza mziki alikuwa ni msanii ambaye wengi walidhani Dogo Aslay alikuwa ni msanii ambaye alikuwa akishindana na mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz ameona mambo yasiyo mengi, ameona amsogeze Dogo Aslay kwenye record label ya WCB. Lakini pia mtazamaji, na wewe unao nafasi ya kuachia komenti yako hapo chini kuhusiana na saini ambayo Dogo Aslay anakwenda kuisaini kwenye record label ya WCB kwa mara ya kwanza kabisa. Upi mtazamo wako? Je, Dogo Aslay amewini au amefeli? Komenti yako hapo chini ni muhimu, lakini pia nikusihi kama bado hujasubscribe channel hii ya Bumu TZ, unaweza ukasubscribe hapo na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata notification. Sina la ziada, naitwa Black.